Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita imetoa hati ya kukamatwa kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi na maafisa wa Hamas, akiwatuhumu kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu juu ya vita vya Gaza na mashambulizi ya Oktoba 2023 ambayo yalisababisha mashambulizi ya Israel katika ardhi ya Palestina. Hata hivyo, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant wanalengwa kukamatwa na mahakama hiyo ya ICC. Netanyahu, kutokana na taarifa hiyo ya kutakiwa kukamatwa, na viongozi wengine wa Israel wamelaani ombi la mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu Karim Khan na kusema ni jambo la kufedhehesha na chuki dhidi ya Wayahudi. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yalilaani juu ya matukio yanayoendeshwa na Benjamin Netanyahu katika eneo la Gaza na wamesema ni haki kwa Netanyahu kukamatwa kutokana na matukio ya uhalifu wa kivita. Netanyahu ameua raia wasiokuwa na hatia, hasa wanawake na watoto, na bado anaendelea na mauaji yake, jambo ambalo baadhi ya mataifa yamelaani tendo hilo na kuona kuna umuhimu wa Netanyahu kukamatwa na mahakama hiyo ya uhalifu ya kimataifa. Uamuzi huo umemgeuza Netanyahu na wengine kuwa washukiwa wanaosakwa na mahakama hiyo ya ICC, na kuna uwezekano wa kutenga zaidi na kutatiza juhudi za mazungumzo ya kusitisha mapigano ili kumaliza mzozo huo uliodumu kwa miezi 13. Lakini athari zake za kiutendaji zinaweza kuwa ndogo, kwani Israel na mshirika wake mkuu Marekani si wanachama wa mahakama hiyo na maafisa kadhaa wa Hamas wameuawa katika mzozo huo. Netanyahu na viongozi wengine wa Israel wamelaani ombi la mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan na kusema kuwa wanataka kuwafedhehesha na kuifedhehesha nchi ya Israel pamoja na Wayahudi. Mahakama hiyo imeona kwamba kuna sababu za kuridhisha na za kuamini kwamba watu hao wawili kwa makusudi na kwa kujua waliwanyima raia wa Gaza vitu vya lazima kwa maisha yao, ikiwa ni pamoja na chakula, maji, dawa na vifaa vya matibabu pamoja na mafuta na umeme. Hata hivyo, jopo la majaji liliandika katika uamuzi wake kwa pamoja na kutoa vibali kwa Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant. Mahakama hiyo pia ilitoa kibali cha kukamatwa kwa Ahmed Deif, mmoja wa viongozi wa Hamas, lakini pia mwendesha mashtaka mkuu wa ICC pia alikuwa ameomba vibali kwa watu wengine wawili wakuu wa Hamas, Yahya Sinwar na Ismail Haniya, lakini wote wawili wameshauawa katika mzozo huo. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imesema mwezi Septemba kwamba iliwasilisha mijadala miwili ya kisheria inayopinga mamlaka ya ICC na ikisema kuwa mahakama hiyo haikuipa Israel fursa ya kuchunguza madai yenyewe kabla ya kuomba vibali kwa ajili ya kukamatwa kwa viongozi wake wakuu wa nchi, hasa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Mtazamaji wa The World News, hayo kwa ufupi ndio tuliokuwa nayo. Mahakama ya ICC inamsaka Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na baadhi ya viongozi wa Hamas na viongozi wengine nchini Israel. Nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.